Na barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi. Mimi ni Mwanaisha Zigo. Pote ulipo, natumai basi unaendelea kuwa na weekend njema haswa wakati huu wa Pasaka. Nikitumai wewe na familia yako popote mlipo mnaendelea kujifurahisha. Naam, na kama ilivyo desturi basi kila siku ya Jumamosi, mbali na taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, watu tumekuandalia makala maalum yakiwemo makala ya burudani na umbea wa spoti. Kwa kudokezea tu hii leo, miongoni mwa taarifa zetu kuu ni kwamba tunamjua kama mtetezi wa haki za wanaume, lakini hii leo amedaiwa kwamba yumo miongoni mwa wanaume ambao wanawadhulumu wanawake. Je, ni nani? Hayo ni baadaye katika taarifa zetu. Vile vile katika makala maalum tunauliza, kati ya mwanamume na mwanamke, nani anayestahili kulipwa wanapotalakiana? Hayo ni baadaye. Vile vile mwenzangu Agnes Penda ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Vile vile niko naye wakili ambaye ataweza kutufanulia swala hili kwa kina. Hayo ni baadaye, lakini kwanza tupate vidokezo.
Wale wanawake wote ambaye watakuwa wana hiyo tabia, kwa leo ningetaka kusema ninawapea red card.
Alikuwa anatoa mshipi na kunichapa nayo, niko na alama mpaka kwa miguu. Mshipi, bakole ya mshipi ananichapa nayo mpaka nafura miguu.
Amekuwa mtetezi wa wanaume Nderitu Njoka, lakini sasa adaiwa kuwadhulumu wanawake.
They are willing and ready to kill you.
Wandani wa waziri mkuu sasa wadai kuna njama ya kumuua Raila Odinga. Kutana na Dama Mauricio, Mtaliano anaishi maisha aina yake eneo la Malindi. Na katika makala maalum ya Jumamosi hii, kati ya mume na mke, nani anayepaswa kulipwa wanapotalakiana? Na popote ulipo, asante sana kujiunga nasi wakati kama huu. Katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba tumefahamu kama mtetezi wa haki za wanaume, lakini sasa mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderitu Njoka amepata sifa nyingine. Hii ni kufuatia madai ya dhulma dhidi ya wanawake. Mwanamke Rebecca Njeri ambaye anadai alikuwa mkewe na amejifungua naye watoto wawili amejitokeza na kumpa talaka. Njeri anadai kwamba kwa muda wa miaka 4 walioishi pamoja, Njoka alikuwa akimdhulumu mara kwa mara. Hivyo basi tunauliza, itakuwa vipi kwa mtu anayesemekana kutetea haki za watu kutuhumiwa kwa madai ya kudhulumu haki za wengine? Purity Mwambia na taarifa hiyo kwa kina.
Eneo ni Nyeri, eneo ambalo wanawake ni wenye sifa za kucharaza wanaume. Lakini moshi unaofuka kutoka jikoni kwa sasa unatoa cheche za moto wa aina yake, sura tofauti ndiyo inayojitokeza.
Alikuwa anatoa mshipi na kunichapa nayo, niko na alama mpaka kwa miguu. Mshipi, bakole ya mshipi ananichapa nayo mpaka nafura miguu. Kuna siku ingine aliniambia ataning'oa meno, akanichukulia mbao kubwa hivi. Imagine.
Ninawapea red card.
Anayeanikwa hadharani hapa ni mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderitu Njoka, na Rebecca Njeri ndiye anaotufungulia ukurasa huu mpya wa Njoka. Hapa tumekutana naye nyumbani kwa mamake Nyeri.
Alileta check ya 8,000, akaleta cash money 5,000. So I want to clear, divorce him.
Safari hii ikiwa ni ya kuelekea nyumbani kwa Njoka, kilomita chache kutoka kwa kina Njeri. Na hatimaye hapa ndipo nyumbani kwa Njoka. Gari lake la kifahari limeegeshwa kuashiria yupo. Ujumbe wa aina hii ubaoni ndio unaokukaribisha. Mamake ndiye anayelaki wageni hawa, na wanapokaribishwa ndani ya nyumba,
Mimi sitazungumza kwa niaba yake.
lakini wazee wanaanza kuhesabu mahari. Ghafla binvu, mamake ambaye alikuwa mpokezi wa wageni akatoweka. Msako wa kumtafuta nao unaanza.
Amefunga tu saa hizi, nimeingia tu hivi. Instincts ameniambia niingie.
Na kumbe wakati huo wote Njoka alikuwa hapa ndani ya nyumba akifuatilia matukio mafichoni, na mpiga picha wetu anapowasiliana naye kwa simu.
Njoka sema. Hello. Ukwani uko wapi?
Njoka
Tuliweza kusikia sauti yake ndani ya nyumba, na hapo wazee wakakata kauli kuwa mahari itarudishwa kupitia mwanya huu dirishani,
oya mbeca ici iria twakũtigĩire, iria twarĩ nacio ka
na papo hapo akapewa talaka.
hiyo pesa 17,000 ni ile ulileta kwangu.
Wazee wanaondoka, na hapa ndipo tunauliza, huyu Njoka ambaye amejipatia sifa kama mtetezi wa haki za wanaume, yeye ni nani?
He likes that message that says that the violent take it by force.
Wamejaliwa kupata watoto wawili, walitengana miaka 8 iliyopita kufuatia madai ya dhuluma.
Hata hajui majina zao, hajui wanakulanga nini. He's provoked me. He has. I'm seeing him every day of my life akipatia wanawake red card. Ati wanachapana, yeye mwenyewe ndio anachapa watu.
Lakini sisi tumeamua kurejea tena kujaribu kumtafuta Njoka. Njoka! Njoka! Ndicho chumba chake, lakini hatujibu. Fedha tulizoacha hapa hazipo kwa sasa, inaonekana zimechukuliwa na nguvu za umeme kwa sasa zimeakishwa, kinyume na ilivyokuwa tulipoondoka eneo hili saa chache zilizopita. Hebu sasa tujaribu nambari yake ya simu tuone iwapo atatupa majibu wakati huu. Simu zetu hajibu kwa hivi sasa. Ni jamaa ambaye amekuwa akitetea haki za wanaume katika maendeleo ya wanaume, na swali ambalo tunalouliza kwa hivi sasa, je, haya ndiyo maendeleo ya wanaume? Purity Mwambie, KTN Leo, Nyeri.
Na asante sana Purity Mwambia kwa taarifa hiyo, bila shaka itaweza kuzua mjadala si haba. Na ni kutokana na taarifa hiyo ambapo ningependa kujua maoni yenu hii leo. Je, Njoka aendelee kutetea haki za wanaume? Je, Njoka aendelee ama anastahili kutetea haki za wanaume? Hiyo ni baada ya taarifa hiyo ambayo tumeangazia katika taarifa zetu. Tuma maoni yako ukianza na ndio au la na ujumbe mfupi kwa nambari 8040 8040. Je, Njoka anastahili kuendelea kutetea haki za wanaume? Ujumbe mfupi jina lako kwa nambari 8040 na baadaye basi nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Na tukisonga mbele katika taarifa nyingine ni kwamba mapema leo viongozi na wasomi kutoka maeneo ya Pokot wametoa makataa ya siku 7 kwa kamishna wa polisi Mathew Iteere kueleza kuwachukulia hatua maafisa wa GSU walionaswa katika ukanda wa video wakimtendea unyama mkubwa kijana mmoja wa Kipokot. KTN leo imebaini kuwa kijana huyo kwa jina Joseph Lolinga anaishi katika kijiji cha Chekata huko Kwanza na bado anauguza majeraha. Joseph alitendewa unyama huo mwaka 2009 katika kambi ya GSU ya Kerita. Beatrice Maganga ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni picha zilizoacha wengi mdomo wazi. Ukatili wa maafisa wa GSU huko Trans Nzoia dhidi ya kijana mmoja anayedaiwa kuwa ni mwizi wa ng'ombe. Shutuma zinaendelea kumiminika. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Sigor Wilson Litole na aliyekuwa mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto wamedai kuwa kijana huyo na wenzake 6 walitoweka tangu tukio hilo, ambapo polisi walikuwa wakiwakabili kwa kuwashuku kuwa wezi wa mifugo.
We are giving the Commissioner of Police 7 days to tell us where the boy is. He must bring this boy to the TV to say he's still alive. And we need some medical examination too.
Lakini KTN leo imebaini kuwa mwathiriwa anayejulikana kama Joseph Lolingareng ni mzima wa afya, lakini bado anauguza majeraha akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kolongolo, eneo bunge la Kwanza. Mjini Nairobi, viongozi wa Pokot wanataka majibu.
How come that if any Pokot is seen within Trans Nzoia, he is taken as a cattle rustler?
Kwa upande wake, aliyekuwa mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto anasema hii si mara ya kwanza kwa vijana kupitia mateso mikononi mwa afisa wa polisi katika eneo hilo, kwani mwaka 2006 vijana wengine 9 waliuawa na bado serikali haijachukua hatua zozote kuhusiana na tukio hilo.
Hakuna hatua wamechukuliwa mpaka sasa. Hao wengine sasa wamefuata namna hivyo. Na kwa sababu wale watu ni wapenda amani, tumeambia wacha tuone serikali watafanya nini.
Ni jana tu ambapo kamishna wa polisi Mathew Iteere alisema kuwa kisa cha kupigwa kinyama kwa kijana huyo na maafisa wa GSU kimeiletea serikali fedheha kubwa.
This incident has embarrassed the government of Kenya, the Kenya police, and the entire Kenyan public, and we condemn it in the strongest terms possible.
Alisema tayari afisa mmoja kati ya waliohusika katika ukatili huo ameachishwa kazi huku uchunguzi dhidi ya wengine ukiendelea. Aliagiza ripoti kuhusu uchunguzi huo kumfikia baada ya siku 7. Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.
Katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli ameunga mkono mgomo wa wafanyikazi wa halmashauri ya viwanja vya ndege. Atwoli alisema haya mjini Kisumu, ilhali mjini Nairobi wafanyikazi hao walifurika katika makao makuu ya ofisi za COTU wakitaka uungwaji mkono wa chama hicho. Frank Otieno alifuatilia taarifa hiyo na kubaini kwamba kukosekana kwa wafanyikazi hao vituoni sasa kumewalazimu meneja wa kufanya kazi za wadogo ili kuepukana na kulemazwa kwa safari za ndege.
Katika makao makuu ya COTU hapa Nairobi, wafanyikazi waliopaswa kusimamia safari za ndege katika viwanja vya Wilson na Jomo Kenyatta waliketi wakitaka kusikia sauti ya muungano wa vyama vya wafanyikazi, lakini katibu mkuu Francis Atwoli hakuwepo kuwahutubia. Atwoli aliyesafiri kwa sherehe za Pasaka huko magharibi ya Kenya alizungumza huko Kisumu adhuhuri ya leo akiunga mkono mgomo huo alioutaja kuwa halali na kwamba wafanyikazi hao wasikizwe bila kuchelewa.
It is very important that the managing director and his team, they meet the trade union officials, sit down, agree on those areas of priority, and then enter into a return to work formula for the purposes of normalizing the activities of the airport. And our airport is a very sensitive place. We cannot allow to have adamant management who don't want to read between the lines. The strike is legal, the strike is within the law, and workers have every right to go on strike.
Japo utawala wa viwanja vya ndege unakanusha kulemazwa kwa shughuli za safari za ndege, safari yetu ilifululiza hadi uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Hiki ni chumba maalum cha kufanya mawasiliano ya kipekee na marubani wanaotua katika uwanja huu muda wowote. Ni ofisi inayopaswa kuwa na mhudumu kila sekunde, kila dakika, na kazi kufanywa kwa zamu. Hapa Josephat Kimani anaonekana mchovu. Josephat ambaye ni meneja msimamizi wa ofisi hii sasa hana budi ila kutekeleza shughuli za wadogo zake ambao kufikia sasa wangali mgomoni.
We are ready to overwork ourselves. Like now I'm ready set to work for 24 hours until tomorrow.
Oh my God.
And maybe most probably not hoping to be relieved by somebody.
Yes.
Yeah, to continue the way I am.
Wafanyikazi wanalalama kuwa hakuna uwiano wa mishahara na marupurupu katika halmashauri ya viwanja vya ndege nchini na kwamba wanaomba nyongeza ya asilimia 25 kila mwaka ili kukabiliana na uchumi unaozorota.
The major one was now the basic salary increment, where now all other clauses are pegged on that. And the management was not reasonable at all.
The life in the Kenya is so sore. Food has tripled. If you go to the supermarket today, the one packet of 2 kilograms of unga is costing 120 shillings. They are still paying these people meal of 45 shillings per 2 kg.
That translates to 15 and a half hours.
15 hours.
Yeah.
Naam, basi Bwana Kimani ambaye anafanya kazi katika uwanja huu wa kimataifa wa Jomo Kenyatta anapaswa kufanya kazi kwa jumla ya saa 15, lakini kama hali ilivyo ni kwamba mgomo huu umelemaza shughuli, na hivyo basi katika ofisi hii atalazimika kufanya kazi saa zipatazo 24 na zaidi. Frank Otieno, KTN Leo, katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Nairobi.
Na mwasema wapiganapo ndovu nyasi ndizo ambazo huumia, na safari hii basi ni wasafiri ambao hutumia ndege. Bila shaka wengi kwa sasa wameweza kukwama wasijue watafanya nini.
Katika taarifa nyingine ni kwamba nina ujuzi wa kutosha kuwa rais wa nne wa Kenya, ndio matamshi ya waziri wa usalama George Saitoti, ambaye wengi wamemkosoa kuwa hajaweka gia juu kampeni zake za urais. Lakini sasa wapinzani mwechonjo, ndivyo anavyosema profesa huyu wa hesabu.
Profesa George Saitoti alirudi ngome yake ya kisiasa huko Kajiado Kaskazini, pengine kuhakikisha kura zote zitaingia mkobani mwake. Kwa wote wanaowania kiti cha urais, George Saitoti amekuwa hana mahanja mengi ya azma yake ya kuwa rais, lakini hii leo alijitokeza kimasomaso na kudokeza kuwa ari yake ya kuwania urais isichukuliwe kama mzaha.
Nimeamua na nilishaamua katika uchaguzi ujao mkuu, mimi nitasimama kutafuta kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya.
Akitetea azma yake, Saitoti amedokeza kuwa ujuzi wake kupitia nyadhifa mbalimbali alizoshikilia serikalini na hata kama makamu wa rais unatosha kumwingiza Ikulu. Wadadisi wa kisiasa wamedokeza kwa mara nyingi kuwa ni wakati George Saitoti ajikakamue na kutafuta mbinu mwafaka ya kujiuza kwa umma, kwani bado hajaeleweka vyema na mtindo wake bado haujajitokeza.
We have watched your lips today. Tumeona vile umesimama leo hapa, na leo tumekuwa na uhakika kwamba umeamua utasimama.
Tumeitikia wito wako na tuko tayari kukuunga mkono kama Wakenya na hasa mahali ambayo tumetoka, ili uchukue hiyo kiti cha urais.
Na mimi hapana rudi nyuma. Nirudi nyuma wapi? Mimi nimekuwa mjumbe sasa kwa miaka karibu 29. Isipokuwa Kibaki hakuna mtu amenishinda kwa bunge.
Huku Kenya ikitazamiwa kuingia kwenye kipindi kirefu cha kampeni za kisiasa, inasubiriwa sana kuona jinsi Saitoti anapania kujiuza kwa umma. Japo ametoa baadhi ya malengo yake kama kiongozi, kampeni ni muhimu na jinsi atakavyojidhihirisha kwa Wakenya. Saitoti aliandamana na baadhi ya viongozi kutoka kaunti 6 za jamii ya Wamasai. Ann Ngugi, KTN Leo Jumamosi, Nairobi.
Na tukisalia katika taarifa zizo hizo za kisiasa ni kwamba kuna njama ya kukumaliza, ndio matamshi ya mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo akimwambia waziri mkuu Raila Odinga. Midiwo aliwashangaza wengi pale alipotoa madai hayo huko Bondo. Waziri Raila Odinga ambaye alikuwa ameandamana na Midiwo, wabunge wengine wa ODM, hakuzungumzia swala hilo. Midiwo hata hivyo hakufafanua kwa undani vitisho dhidi ya waziri mkuu vilitokea lini.
Ni katika mazishi ya Daktari Lea Gondi kule Bondo ambapo kila kitu kilikuwa kinaenda shwari hadi matamshi yao kutoka kwa mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo akidai kuwa kuna njama ya kumwangamiza waziri mkuu.
They are willing and ready to kill you. And they will do it. It's a matter of few weeks. I'm saying it because if I don't say it, nobody will.
Ni matamshi aliyoacha wengi vinywa wazi, akiwemo waziri mkuu mwenyewe, na ingawa hakusema bayana lini vitisho hivi vitolewa, wandani wake wanasema hili ni swala linalofaa kuchunguzwa kwa kina.
And I'm willing to write a statement, a police katabondo ka.
Any information should be taken very, very seriously. And they know, Your Excellency, the Prime Minister, there is something which is going on about you and Obama. In America, they're saying anybody but Obama. And here there are some people who are saying anybody but Raila. Anybody but Raila.
Those plots tend to be many, but very few of them ever succeed.
Kwa upande wake, waziri mkuu hakugusia madai hayo kwa kina, badala yake kuwasihi Wakenya kuishi kwa amani.
Julius Caesar said that he doesn't understand why men fear death. And you know, death is a natural evil that will come when it will come. He said that cowards die so many times before their deaths. The brave don't face of death but once. So will die once when the time will come.
Matamshi ya mbunge huyo wa Gem yanatarajiwa kuwasha moto wa kisiasa nchini. Joel Omoto, KTN Kisumu.
Tukitoka Kisumu tunaelekea eneo la mkoa wa Rift Valley ambapo rais mstaafu Daniel Arap Moi amepuuzilia mbali kikundi cha Kamatusa kinachodaiwa kuvileta pamoja vikundi vya jamii fulani pekee kwa ajili ya muungano wa kisiasa nchini. Moi amewataka Wakenya kupuuzilia mbali makundi kama hayo aliyoyataja kama yenye nia ya kuzitenga jamii nyinginezo nchini, ilhali Kenya ni taifa la Wakenya wote.
Politicians may say things like Kamatusa. Kamatusa is just nothing to take Kenyans ahead.
Rais mstaafu Daniel Arap Moi ametoa kauli yake kwa msimamo kuhusu vikundi vya kikabila nchini, vikundi anavyosema havina nia njema kwa taifa hili. Mzee Moi aliyezungumza kwenye sherehe ya kuwatawaza wanafunzi katika shule ya msingi ya Kabarak huko Nakuru alisema ujuzi alionao unabaini kwamba makundi ya kikabila kama lile linalowaleta pamoja Kalenjin, Masai, Turkana na Wasamburu almaarufu kama Tusa ni hatari kwa umoja wa Kenya kama taifa.
They have grouped people into counties. Imagine how will you be employed in one county without children in that area being employed?
Moi alisema ni fedheha kwa viongozi kuunda makundi kama Gema na kama Tusa na kudhani au kudai kwamba wao sasa ni viongozi wa kitaifa. Swala la makundi ya kikabila limetawala vichwa vya habari tangu kundi la Gema lilipojitokeza na kumtawaza chaguo lao la rais naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta. Kama Tusa nao wakafuata nyayo huko Eldoret walipomtangaza mbunge wa Eldoret William Ruto kuwa ni tosha. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea Malindi, mtalii Dama Mauricio aliingia humu nchini miaka 12 iliyopita alipokuja kama mtalii. Sasa amefanya Kenya nyumbani, akisema hapa ndipo ameweza kupata utulivu wa roho. Lakini jinsi Dama alivyogundua utulivu huo wa roho kupitia maisha anaishi ndio imewacha wengi mdomo wazi. Mwanahabari mwenzangu Angugi alizuru makao yake huko Sabaki, Malindi, na kuangazia maisha yake vile alivyo na kuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kawaida wageni kutoka nje huzuru humu nchini kutalii na kujivinjari, kando na kujipumbaza na mandhari ya kupendeza ya humu nchini. Haidhaniwi kuwa mtalii anaweza kuingia humu nchini kuishi maisha ya kina yahe. Nilipokutana naye Bi Dama ni mtalii wa aina yake. Nia yake ya kuingia humu nchini ilikuwa tofauti. Anadokeza kuwa alichotafuta zaidi ni ari ya amani. Haya ndiyo makao ya Dama, eneo lijulikanalo kama Sabaki. Ameishi hapa kwa miaka 8. Majirani wake pia hawamuelewi. Yeye ni mama mpweke.
In Italy the life has become very bad, very difficult for all the people, because maybe there was a time that we were a bit rich, but now the life is difficult. So the people, even the young people, they make life very much poor.
Bila shaka simulizi lake la jinsi alivyojipata humu nchini ni la kustaabisha. Iweje mtalii aliyezuru humu nchini akatamani kuishi maisha haya chini hivi? Dama alitoka nyumbani kwao huko Sicily, Italy, anakodokeza kuwa aliacha mali nyingi kwa kuwa haoni haja ya mali. Akiwa na miaka 52, ni mwanamke ambaye ameonja maisha ya ndoa na anasakuu katika ujana wake. Hivyo basi amekinai na ndio maana anatosheleka na maisha haya ya hapa Sabaki Malindi.
In Italy I was very rich before from my family, but I started to travel to look for where was my family, my place. So I started to follow the Buddhist, the Hinduist.
Wakati tulipozuru makao yake, tulikumbana na Bi Maria, mgeni wake kutoka Italia. Mawasiliano yetu yalikuwa na matatizo kwa kuwa haelewi Kiingereza wala Kiswahili. Mara kwa mara wageni huzuru eneo hili, wote wakiwa na maswali mengi kuhusu anavyoishi mwenzao kutoka Italia.
Yeye maisha yake kwa ufupi anaishi vile venye kama mimi vile venye niko, pia yeye naye anaishi vile vile. Kwa sababu kama ni sima anakula sima, kama ni hizi mboga za kienyeji hiyo pia naye anatumia hiyo hiyo. Sio mambo ya kwamba eti kwa sababu yeye ni mzungu lazima aende anunue nyama ama nini.
I started to ask God, me, I want to find my life. But myself I was, and I prayed because that. But my life was very much corrupted.
Even if I don't know, because I born rich, so you have habit, bad habit, even you don't know that you have habit.
Na kwa kweli yeye anadokeza kuwa sio wazimu kuishi hivi. Usiku unapoingia, Bi Dama atakuwa eneo hili peke yake. Wafanyikazi na hata marafiki wake watakuwa wameondoka.
He lives there. We
Ninaondoka hapa nikitamani kupata fursa nyingine kuzungumza na Dama ili nielewe kinachompa motisha maishani, kwani muda niliokuwa naye haukutosha kubainisha mtazamo wake wa maisha. Yote 9 10 ni kuwa bila shaka maisha yake ni magumu kuyaelewa, japo tujuavyo ni kuwa binadamu wamepewa uhuru wa kuishi anavyopendelea, lakini maisha haya Dama yameshangaza wengi, hususan wageni watalii. Ann Ngugi, KTN Leo Jumamosi, Sabaki, mji wa Malindi.
Na asante sana Ngugi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, awali baada ya kuangazia taarifa ya Nderitu Njoka ambaye anadaiwa kwamba anamdhulumu aliyekuwa mkewe, niliweza kuuliza, je, Njoka Nderitu aendelee kuwakilisha ama aendelee kutetea haki za wanaume? Je, Njoka Nderitu anastahili kuendelea kutetea haki za wanaume? Basi jumbe zimeweza kuingia hapa kwa mizani. Kwanza, 60% nasema ndio na 40% wanasema la. Kwa haraka, mtazamaji mmoja anasema la, anafaa awe mfano mwema ndiposa awe kiongozi. Anaitwa Iska Otieno kutoka hapa jijini Nairobi. Mtazamaji mmoja anasema ndio, anapaswa kutetea haki za wanaume kwa sababu yeye ni shahidi wa wanawake wa fedhuli hapa nchini Kenya. Anajiita Mwangata. Mtazamaji mwingine anasema la, haistahili kamwe, yeye ni mkatili, hafai kujidai kutetea haki ya yeyote yule, ilhali anatekeleza mambo kinyume na vile anavyosema. Hakusema jina lake. Mtazamaji mmoja vile vile anasema ndio, aendelee kwani kila kesi iko na pande mbili. Mtazamaji mwingine anasema ndio maana tunasema Njoka aendelee. Anaitwa Liban kutoka sehemu za hapa jijini Nairobi. Ni baadhi ya jumbe tu ambazo mmeweza kutuma ndani ya studio zetu. Tafadhali muendelee kufanya hivyo hivyo kwa nambari 8040 8040. Nimeuliza, je, Nderitu Njoka anastahili kuendelea kutetea haki za wanaume? Je, Njoka Nderitu aendelee kutetea haki za wanaume? Hiyo ni baada ya kuangazia taarifa kwamba anamdhulumu aliyekuwa mkewe. Tuma maoni kwa 8040 alafu naendelea kusoma baadhi ya jumbe zenu. Lakini kwa muda usiokuwa mrefu narudi na sehemu ya pili ya makala yetu ya kila Jumamosi. Leo tukauliza, je, kati ya wanaume na mwanamke mnapotalakiana nani anastahili kulipwa? Ni baadaye katika taarifa zetu, lakini kwanza tupate kibwagizo.
Kisebusebu na kiroho kipapo.
Msemo huu wa kimafumbo hutumiwa pale mtu anaposhindwa kuwa na msimamo. Mara nyingi hufumbiwa mtu anayejifanya kuwa hataki kitu kijuujuu, lakini ndani ya roho yake analitaka jambo hilo na mara kwa mara hulirudia.
Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya makala ya kila siku Jumamosi. Katika siku za hivi karibuni umesoma katika vyombo vya habari ama katika magazeti ambao tunaangazia baadhi ya wanaume ambao wameamua kwenda kotini kutafuta tafsiri ya kile kipengele cha sheria kinachosema kwamba mwanamke au mwanamume anastahili kulipwa ama kuwekwa mara tu wanapotalakiana. Mwenzangu basi Agnes Penda aliingia viwanjani hapa jijini Nairobi na kuzungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu swala hilo. Je, wanakubaliana nalo au la? Na alikuwa na haya kusema.
Sheria kwa miaka mingi imeonekana kulemea upande mmoja katika masuala ya ndoa na talaka. Kwa miaka mingi ni mwanamke pekee aliyeruhusiwa kisheria kudai kulipwa na mume aliyemuacha. Hii ni kulingana na sheria zilizopo. Mwanamke aweza kudai kulipwa na mumewe wanapotalakiana ili kupata fedha za kujikimu yeye na wanawe endapo atasalia nao. Vilevile mwanamke anayo haki kudai kupewa fedha za kujikimu kutoka kwa mume iwapo ameachwa kwa ghafla bila njia yoyote ya kujikimu. Ama wakati wote wawili wamechuma mali yao kwa pamoja, basi anaruhusiwa kupewa pesa za kumkimu kila mara. Na pia wakati mume amekataa kuwajibika katika mahitaji ya nyumba yake. Lakini katika siku za hivi majuzi, hasa baada ya katiba mpya kupitishwa, wanaume nao wamejitokeza kudai malipo kutoka kwa wake zao walioacha, iwe hela zao za kibinafsi za matumizi au wakati wanapoachwa na watoto. Wengine wamekimbilia mahakamani kutaka malipo ya kuwakimu kutoka kwa wake zao. Ni jambo ambalo halijachukuliwa kwa kawaida na limepingwa sihaba.
Hapo tutapigana, tutakataa, tutasema some of the things that they are imposing on us, especially Africans, our culture does not allow us men to go to court and then they want to be maintained by women.
Na wanaosema kuwa ni makosa kwa mume kudai kutoka kwa mke hela, kwani tangu jadi mume ndiye kichwa anayefaa kuchuma zaidi na hata kumpa aliyemtaliki.
Mume alikuwa provider, yeye ndiye analeta. Sasa itakuwa ngumu sana tena mama ndiye anaenda kuleta apatie huyu mume.
Sidhani ni sawa juu hata Biblia inasema mwanaume anafaa provide for mwanamke. So sioni kama ni sawa juu mwanaume ndiye anafaa ashughulikie jamii. Kwa hivyo anafaa hata ashughulikie mpaka watoto wake, si anafaa ashughulikiwe.
Inalingana vile wameachana.
Lakini kwa baadhi ya wanaume nilionena nao katikati mwa jiji la Nairobi, ni hali ambayo sasa inakubalika. Iwapo mume alikuwa anamtegemea mke kwa mahitaji, basi mke anayemtaliki hana budi ila kugawa na kumlisha hadi pale atakapojiweza.
Sio makosa, hakuna mtu afanyi kazi, kila mtu anafanya kazi. Kwa hivyo wewe mama ukiwa ndio unafanya kazi, mwanaume hafanyi kazi, wewe unatakiwa kulipa, hata wewe kulipa mwanaume.
Sioni kama ni mbaya, manake waweza pata kwamba walipoona walikuwa pamoja, wakatengeneza mali pamoja, na maybe walipokosana ikawa mwanamke maybe akaenda akapewa mali na court, kila kitu, akabaki yeye anabaki na mali yote, mwanamume anabaki hana kitu. So sioni ubaya wote kwamba mwanamke kumsaidia ule aliyekuwa bwanake, kama kwamba akona mali na uwezo.
Japo baadhi anapigania hili, kulingana na katiba ya Kenya na mawakili niliowauliza, ni vigumu kubaini sheria inasemaje kuhusu swala hili.
Sheria yetu haijazungumza waziwazi vile mume anaweza enda kotini apewe, it's called alimony, on alimony. Although under the new constitution we are going to have equal rights, but as well we still don't have legislation that has been made that can do that, because the legislations that we have that support alimony or maintenance specifically talks about the woman.
Katiba inataja katika kipengee cha 45 kwamba wanandoa wana haki sawa wakati wa ndoa yao au hata baada ya ndoa hiyo kuvunjika. Wengi wamechukulia inaashiria kuwa mume aweza kwenda kudai mali ya mke sawia na vile mke alivyo na haki katika sheria ambazo zimekuwepo na ambazo hadi sasa hazijarekebishwa kumpa mwanamume pia kipaumbele kwenye swala hili.
Mwanaume anaweza enda kotini kwa sababu mumefanya kazi pamoja, mumeishi pamoja, and then naona hizo mali mmesakanya pamoja. Hakuna haki vile huyu bibi pia hakuna haki. That is one of the channels mwanaume anaweza enda kotini. Lakini kama wewe ni mwanamke umefanya usharati na wanaweza kukagua kotini ni kweli ulifanya hiyo usharati, then mpaka ulipe huyu mume wako damages. Hiyo ndio the only clear part where men get paid.
Jambo ambalo limewatia wengi wanaume hamaki, hasa katika swala la watoto, ambapo wanapotalakiana watoto wanabaki na mke na kulipwa na mume pesa za kuhakimu. Kuna wanawake wanaodaiwa kufanya kusudi, kwani sheria inaruhusu.
Mimi naamini kwamba mwanamke akishaamua kumwacha bwanake na hana uwezo wa kulea wale watoto, basi asiwapiganie. Maanake kuwachukua wale watoto si ati ni kwamba anataka kuishi nao wale. Yeye anataka kuishi nao ndio apate ile chance ya kutoa pesa kwa nani? Kwa ule bwanake.
Japo sheria nayo ikisema kuwa wanawake na wanaume wote wana jukumu kwa malezi ya watoto, lakini hii inakiukwa na wengi. Sheria haziko waziwazi na mahakama kama walivyonyeleza wanasheria ndio huamua kulingana na hali ambayo watu wameachana na kubaini ni yupi aliye na haki zaidi ya mwingine kuhusu ugavi wa mali, watoto na hata malipo ya kumkimu aliyetorokwa. Kulingana na mila na desturi za Kiafrika, huenda ikawa si sawa kwa mwanamume kuuliza kulipwa fedha hasa baada ya kuachana na mkewe, lakini kulingana na katiba na sheria inawezekana. Je, inawezekana katika jamii ya sasa? Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi, Nairobi.
Naam, asante sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, basi ndani ya studio ili kutafsiria kipenge hicho kwa undani niko naye wakili John Swaka. Karibu katika studio zetu za KTN Jumamosi.
Asante sana.
Naam, John, wewe kama wakili kwanza tupe tafsiri kipenge hicho cha sheria kinasema nini?
Kipengele cha 45, kipengele kidogo 3 cha katiba kinasema kwamba hawa watu wote wawili wana haki sawa Kabla ndoa, wakati wa ndoa na hata wakati hiyo ndoa itafika mwisho.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba yale mambo tulikuwa tunadhania ya awali hapo, unapata kwamba katiba mpya ambayo tumekuja kupitisha hivi majuzi sasa in override ama iko juu ya ile sheria ya zamani hapo ambayo tulikuwa tunadhania tu kwamba ni mwanamume ambaye angemgharamia ya mke wake wakati wa kuachana.
Naam.
Ndio.
Naam, je, ni masuala yapi ambayo pengine kama hakimu akiangalia atampatia fursa mwanamume kuangaliwa ama kushughulikiwa na mwanamke kifedha pengine, ama kuangalia chakula na mavazi? Ni masuala yapi ambayo pengine mahakimu watakuwa wanaangalia?
Ni sharti tufahamu ya kwamba kabla ya haya yote, nitakurudisha nyuma kidogo, maana sheria ambayo ilikuwa inazungumzia habari ya hawa watu wawili wanapofika kotini ni ile Matrimonial Causes Act ambayo ni Cap 152 kwa sheria za Kenya.
Naam.
Unapata kwamba katika section 25 subsection 2 and 3 ilikuwa inasema kwamba wakati wanatalikiana ama wanawachana, yule mme itabidi, ikiwa mwanamke yule ataomba koti, basi koti itaangalia na ijue ama ipeane amri kwamba huyu mwanamume amshughulikie ama amkarimie huyu mama ama huyu mkewe.
Naam. Naam. Naam.
Lakini unapata kwamba tangu tupitishe katiba hatujapata ile act ama sheria ambayo itaambatana na katiba.
Naam.
Maana unapata kwamba Judicature Act inasema kwamba sheria yoyote ambayo haiambatani na katiba iko inconsistent. So unapata kwamba hii sheria iko inconsistent na katiba.
Naam.
Maana sasa katiba inasema kwamba wote wana uwezo.
Wana uwezo, naam.
Sasa kuna sheria ambayo bado ni mswada, inaitwa Marriage Bill of 2007. Unapata kwamba inazungumza kuhusu haya mambo. Inasema kwamba wakati kama itapitisha iwe sheria, koti itazingatia mambo fulani.
Naam. Naam.
Vile vitu ambavyo koti itazingatia, kwanza ni uwezo wa watu wote wawili.
Naam. Naam.
Kwanza yule ambaye anaomba kwamba mwenzake amgharamie, koti itaangalia kwamba huyu ambaye anaomba yukoje, yule ambaye anapaswa kumgharamia, je, yukoje, uwezo wake uko namna gani?
Naam.
Kitu kingine ambacho koti itazingatia ni kama itikadi ama customs za hawa watu wawili, na pia mchango wa hawa watu wote wawili katika yale makosa ambayo yamefanya hii ndoa ikavunjika. Koti lazima pia ishughulike na pia ione ni nani ambaye mwenye makosa.
Naam.
Sasa hapo ndio koti itakuja na ile order ama decree kwamba mtu fulani amshughulikie mtu fulani.
Naam. Umetaja mambo ya itikadi. Sisi kwa mfano, sisi wa Afrika, sisi wa Kenya, kwa miaka nenda miaka rudi, tumejua mwanamume ndiye anashikilia nguzo ya familia, yeye ndiye anaangalia mama na watoto. Je, line tutaichora wapi? Mstari utachora wapi kati ya sheria na mila na desturi? Kwa sababu wengi wa Kenya watasema mimi nilivyolelewa na haki ya kuangaliwa, aidha ana kazi ama hana kazi, anastahili kuniangalia mimi na watoto wangu.
Kweli hapo ni changamoto kwa watu wote hivi sasa, lakini unapata kwamba tunaenda katika siku ambazo vitu zimebadilika sana.
Naam.
Hapo awali wanawake wako wanafanya kazi sana, wanaume ndio walikuwa wanashughulika na kila kitu, lakini unapata kwamba hivi sasa wote wanafanya kazi na wote wanatafuta mali na wote wanaleta mali. Kwa hivyo hivi sasa tuko katika wakati tofauti kidogo, ambapo unapata kwamba wote mwanamke na mwanamume wanachangia, na kweli hawa watu wote wana ajira fulani na wanapokea pesa fulani. Na hapo ndio kwa sababu nimesema kwamba sasa koti itabidi iangalie kwamba wewe unakaaje na mume wako anakaaje, ni nani ambaye anashughulikia mwingine, ni nani mwenye makosa, ni nani mwenye uwezo, mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapata kwamba mambo yanaenda kibadilika kidogo, kwa maana haya mambo yalikuwa katika labda nchi zingine, lakini tunaona yanakuja Afrika, na tunaona kwamba hata zile sheria ambazo tunapitisha hivi leo kama katiba sote tulipitisha, lakini haya mambo yamezungumziwa katika kipengele cha 45 na kipengele cha 3 kile kidogo cha katiba.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba haya ni mambo ambayo hivi sasa yanatushika sisi wote.
Naam.
Ndio.
Na mtazamaji, kama jiunga nasi kwa sasa, tunajadili swala la ndoa, haswa pale wapenzi wanapoamua kutalakiana au kuachana. Na mara nyingi siku hizi kila mtu kimbia kotini, mama akisema nataka niangaliwe mambo ya chakula, mavazi na vile vile kusomesha watoto. Wanaume nao vile vile wamefika kotini wakisema kwamba hata mimi pia nastahili kuangaliwa, kwani pengine sina uwezo wa kutosha, ama pengine mali tuliochuma inaona itakuwa vyema zaidi huyu mama akinisaidia mimi. Na kulijadili swala hili niko naye John Swaka hapa ndani ya studio. Bila shaka wanaume wengi saizi wanakusikiza, wala pengine wameona wanastahili kuangaliwa. Ni hatua gani ambao wanastahili waziangalie kabla hawajawasilisha kesi yao mahakamani?
Kwa kweli jinsi nilivyosema kwamba sasa hivi katiba inasema kwamba sote tuna haki sawa kabla ya ndoa na wakati wa ndoa na hata wakati talaka imepeanwa. Lakini sharti ujue kwamba sio automatic, sio kwamba tu utaenda kotini kisha koti itasema kwamba ushughulikiwe. Bali ni sharti jinsi nilivyosema kwanza, lazima sheria ipitishwe ile ambayo itashikana na katiba.
Na mbali na sheria kuna masuala ya kawaida. Kwa mfano mimi kama mama nitasema nataka pesa za kusomesha watoto kama watoto wako chini ya umri wa miaka 18, nataka mavazi. Kama watoto wamezoea maisha fulani, nataka waendelee na maisha yale yale. Kama nimezoea maisha fulani, nataka niendelee na maisha hayo hayo. Je, wanaume wanaweza kufanya mambo kama hayo vile vile kutoka wakitaka mahakama iwapatie haki kama hizo? Kwa mfano kama nataka nipewe 200,000, mwanaume anasema hata mimi pia nataka nipewe 200,000 kwa mwezi.
Ni sharti kabisa tufahamu ya kwamba sheria kama katiba inatuprotect sisi wote na haina ubaguzi.
Naam.
Ninaposema kwamba sote tuna haki inatoshana, kweli kweli ndio hivyo. Sasa sharti tujue kwamba hata kama ni mwanaume utaenda kotini, sharti uonyeshe na kwamba kabla ya kuachana ama kabla ya vitu vyote, yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi yalikuwa ni maisha aina hii. Kisha lazima pia ubainishe ya kwamba mke wangu yule ambaye sasa tumewachana ndio ambaye alikuwa anatushughulikia, ndio ambaye alikuwa ametuweka, ndio ambaye alikuwa anatenda haya mambo yote. Na sasa kwamba imefika wakati wa talaka, inabidi tuendelee kuishi katika yale maisha ambayo tulikuwa nayo hapo awali, sisi, mimi na watoto. So unapata kwamba koti lazima izingatie kwamba yale maisha ambayo mlikuwa mnajimudu, ni sharti muishi katika maisha karibu ambayo yanafanana na hayo.
Naam. Naam.
Vile vile mwanamke pia anaweza enda kotini na pia aseme vile vile kwamba maisha tulipokuwa tunaishi ni haya. Hivi sasa tunapoachana, basi koti mweleze huyu kwamba atugharamie katika hali fulani.
Naam.
Ndio.
Bila shaka Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona mabadiliko na vile mjadala huu utakavyoendelea.
Ndio.
Swaka, asante sana wakati wako.
Asante sana.
Natumai basi tutakuwa na muda zaidi wakati ujao kulijadili swala hili na mengine mengi ambayo yanaathiri jamii.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, basi ilikuwa ni mahojiano moja kwa moja na wakili John Swaka ambaye anajadili swala la wanaume kupatiwa nafasi hata wao kuwekwa na wanawake kwa mujibu wa sheria, na natumai basi umeweza kujifunza mawili matatu. Naam, tukisonga mbele katika taarifa za burudani, vibao vyake kama vile My Name is Joe, I Wanna Know vimewateka wengi. Na juma lililopita ilikuwa zamu ya Wakenya kuburudika na si mwingine bali Joe Thomas hapa jijini Nairobi. Mwenzangu basi Peter Adams alihudhuria tamasha hiyo na kuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kutokana na utunzi wake unaoegemea wanaopendana ndio uliompa umaarufu ulimwengu mzima.
Mambo vipi?
Mzaliwa Marekani katika jimbo la Columbus, Georgia, John Lewis aliwasili humu nchini kwa ajili ya tamasha lililoandaliwa na Tusker Lite.
I'm excited, and you can expect nothing but hit records, the songs that people have been listening to for almost 20 years. And for my first trip, I like to go over and beyond to give a great performance. So look forward to that.
Joe aliwasili na bendi ya watu 6. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza humu nchini, lakini ni kipi hasa kilichomfanya yeye kuwa kimya?
That's my real number two. Well, I still been working. I've been on my own independent label, so that is I haven't had the support, the system behind me to push it on the level of a Chris Brown or Rihanna, getting a major, major exposure. But at the end of the day, I'm working on a new deal, going back into a major system. I put out 3 albums on my own label and working on a new record, which will be out this summer.
Lengo kubwa hasa kwake ni kuteka nyoyo za kina dada. Kwa nini?
I write music and I write my songs to uplift women especially, because I feel that that is the support, that's the background, that's the grounding of where I come from.
It's so good to be back home. Joe ambaye pia alikuwa mcheza gita katika kanisa la baba mzazi, ni kipi kilichomfanya yeye asiweze kuingia katika mziki wa Injili?
Well, the gospel world, I got to be honest with you, it's a very, I would say for me, it would be very difficult because I feel that you have to live the life that you sing about. Unfortunately, I haven't prepared myself to walk down that road.
Na ni nini kinachompa motisha siku baada ya siku katika mziki?
I think because of the fans, the support that they've shown since day one, and it continues to get even more deeper and deeper as the years go on. I think because of the support of the fans, it's really why I keep going, and secondly, because I love it very, very dearly.
Say yeah. Na, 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 na.
Kinachowashangaza wengi ni kuwa kando na tungo zake za mziki zinazowaliza na kuwapumbaza wakina dada na wapendanao, Joe bado ni kapera.
Marriage is a very delicate thing, and that I respect truly and dearly. So in order to go that route, I would have to be completely ready.
Ameweza kushirikiana na wasanii kadha wa kadha wakiwemo marehemu Big Punisher, 50 Cent pamoja na Mystical, lakini ni kazi ya nani anayoienzi zaidi?
For me, it was probably Mariah Carey. I say because of what I took away from that recording session was much, much professionalism from her.
Ingawa yeye sio mtumizi wa pombe, aliweza kusifu ladha ya vileo vya humu nchini huku akiwatahadharisha vijana kutokana na matumizi mabaya ya kupindukia.
What's up, everybody? This is Joe, and you're watching KTN. Peace.
Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN Leo Jumamosi.
Na mtazamaji, basi kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa za spoti. Mwenzangu Sadik Shaban yuko katika likizo fupi kidogo. Haya, usikae mbali.
Baba boy, umelipa stima? Najua tu hujalipa. Washa chakula watu ukalipe. Na hivyo ndio utasahau umbrella kufunga moshipi. Trouser yako itaanza kuanguka. Ikianguka, watoto wa jirani wataanza kukuchekelea. Utaingia kwa matatu, utasimama. Ukifika kwa roadblock, unajificha ficha chini ya viti. Upate jamu kwa highway, uanze kutembea. Sasa ukitembea kutaanza kunyesha. Na kwa sababu ulisahau kubeba umbrella, utanyeshewa. Viatu zako za mtumba zitaharibika. Ukifika kulipa stima utajaribu ile jaja yako, lakini wapi? Utaburutua mpaka nyumba ya laini kwa sababu tu hukulipa bill on time.
Usijali mama boy, nililipa zamani na EasyPay.
Avoid the hustle. Avoid the queues. Pay your electricity bill 2 days before the due date or earlier at any EasyPay point anywhere in Kenya.
Baba boy, lori lipa rent. Sitaki kutoroka toroka landlord sayo.
Mi mamangu angeweza kunipeleka secondary juu hakuwa na pesa. Hawa watu wa afya tu walituchukua wakatupeleka college, wanatusaidia, wanatucounsel, wanatufanya, wanatuletea nini forum, tunaenda tunafanya vitu mob. At least walikuwa wakituepusha na maneno mingi sana hapa nje, watu keep busy. Na ningependa kuhimiza watu wa community, kuna wasichana wengine wengi hapa nje na vijana wanaingilianga maneno ya drugs, wanaenda kuolewa mapema, wanapata mimba, wengine vijana wameingilia wizi, wanauliwa bure. Kama wanaweza wasaidia pia hao, at least pia wako na kitu wanaweza jimudu kwa life yao.
Wape mkono wa upendo. Wasaidie watoto mayatima na waliohoi katika eneo unaloishi.
We started at 27 billion shillings a turnover. We've grown up to 85 billion shillings turnover now. That's $1 billion turnover. Taking into consideration a number of limitations that we've had. One is, of course, you need money to buy aircraft or lease them. Second one is availability of pilots, and we took a deliberate decision to start training our own pilots ourselves. And the other constraint, of course, the airport and the bilateral air service agreements between us and the various African countries that we operate into. That has been quite positive, and we're very, very bullish going forward.
Kenya Airways, the pride of Africa.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic.
Yuko katika eneo la hatari. Bonga Boli linakuja karibu nawe kutafuta mtangazaji wa Kiswahili wa soka, yani kabumbu ukipenda, katika Super Sports. Kwa maelezo zaidi nenda katika mtandao ufungue supersports.com na huenda ukawa mtangazaji wetu wa mechi zijazo KPL. Bonga Boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Super Sports.
Healthy living with Winsome Sunflower Oil. Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, And vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Kati ya maji yote ninayoteka kwa matumizi nyumbani, kuna yale yanayofika kwenye kinywa cha mtoto wangu, na hapo kuna lile tone moja ambalo laweza kuwa na wadudu wasioweza kuonekana na macho, linaloweza kumfanya mtoto wangu kugonjeka. Tone moja ambalo laweza hata kumuua mtoto wangu, na siwezi kamwe kukubali jambo hili kutendeka. Ndio maana mimi hutibu maji yote ya jamii yangu na WaterGuard, ili kila tone la maji ambalo mtoto wangu atakunywa litamweka kwa hali ya afya na furaha na kuniweka kwa hali ya utulivu. Linda kila tone na WaterGuard kwa maji safi ya kunywa.
Naam, karibu kwenye safu ya spoti. Timu ya Mathare United mapema hii leo iliandikisha ushindi wao wa pili msimu huu baada ya kuilaza timu ya Muhoroni Youth kwa mabao 2-1 katika uwanja wa Nyayo. Aidha, mchezaji Innocent Mutiso wa Mathare United alitajwa kama mchezaji bora wa mechi hiyo. Mwanahabari mwenzangu Victor Ogale na taarifa kamilifu.
Attacking midfielder left and right, which of course Innocent has not managed to bring quality crosses here, neither has Mwaura.
Baada ya kuzoa alama moja kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia mapema wiki hii, timu ya Mathare United ilizoa alama tatu zaidi baada ya kuandikisha ushindi dhidi ya Muhoroni Youth. Timu ya Mathare United ndiyo iliyotangulia kuvunja tasa hiyo katika dakika 35 kupitia mchezaji Lloyd Wahome.
Mathare United. And they really had left Gathongo to do so much of the work ultimately.
Katika dakika 77 Muhoroni Youth walisawazisha kupitia penalti ya Geoffrey Simiyu baada ya Taira Somondi wa Mathare United kumchezea visivyo Victor Onyango.
Language says. And Ruto actually lives up to the expectation, but Simiyu comes back on the rebound.
Huku zikiwa zimesalia dakika 2 kabla mechi kufikia tamati, mchezaji Andrew Tololo aliyetoa pahala pa Jesse Were alifunga bao la ushindi baada ya mabeki wa Muhoroni kuzembea katika safu ya nyuma. Bao hilo la Tololo ndilo lake la kwanza msimu huu. Aidha, mchezaji Innocent Simiyu alitajwa kama mchezaji bora katika mechi hiyo.
Everything happens for a reason. We got a draw and now we've won the match, and we were at a precarious position. We are not used to be in the 15th position, and at least now we've gone higher on the table.
Kwenye mechi nyingine iliyochezwa hii leo, timu ya Sofapaka ililaza timu ya City Stars kwa mabao 2-0. Bao la kwanza la Sofapaka lilifungwa na mchezaji Humphrey Mieno, huku la